Salimu nyote katika jina la Yesu, na pia ninawakaribisha ili sisi wote tuweze kusikia sauti ya Bwana kwa pamoja kupitia neno lake. Na leo tunaulizana, ikiwa Mungu hatatusaidia, ni nani anaweza akatusaidia? Maneno haya yalinenwa na mmoja wa wafalme wa Israeli wakati yeye kama mfalme pamoja na serikali yake na watu walioishi katika mji wa Samaria walifika mwisho wao kwa sababu ya jinsi hali ya ukame na njaa kuu sana ilikuwa imekuba mji wa Samaria. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6. Nitasoma kuanzia mstari wa 26 hadi 29 na ninasoma. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamuita akisema, "Unisaidie bwana wangu mfalme." Akasema, "Bwana asipokusaidia, nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizo?" Mfalme akamwambia, "Una nini?" Akajibu, "Mwanamke huyu aliniambia mtoe mtoto wako tumle leo na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye ameficha mtoto wake." Kuanzia mstari wa 24 tunaambiwa ya kwamba kulikuwa na njaa kubwa katika mji wa Samaria. Hii ni kwa sababu jeshi la Washami, maadui wa Israeli, walikuwa wamezingira mji ule kabisa hivi kwamba hakuna mtu angeingia ndani, hakuna mtu angetoka. Na mji wa Samaria ulikuwa ndio mji mkuu, capital city ya Israeli, wale waliojulikana kama Northern Kingdom. Kwa hivyo mfalme aliishi pale ndani ya Samaria, serikali yake na mambo ya muhimu yalipitishwa hapo ndani ya mji wa Samaria. Kwa hivyo maadui walijua wakiteka mji wa Samaria, kuchukua sehemu zile ambazo wanataka katika nchi ya Israeli itakuwa rahisi sana. Na hatujaambiwa hii njaa ilienda kwa muda mgani. Kile tunajua ni kwamba njaa ilienda kwa muda mrefu kiasi ya kwamba watu wakakula chakula chote kilichokuwa ndani ya nyumba kikaisha. Wakaenda kwa magara wakatoa chakula wakakula ikaisha. Wakaenda kwa maduka wakanunua chakula chote wakakula kikaisha. Wakaenda madukani wakanunua chakula chote kikaisha, na njaa ikaendelea. Na hiyo hali ni tofauti kidogo na ile ambayo tunaipitia katika nchi yetu ya Kenya. Sababu hata kama tuko na shida wakati huu, hata kama kuna miji ambayo hatuwezi tukaingia, miji ambayo ni mikubwa katika nchi yetu, malori ya kusafirisha mizigo, malori ya kusafirisha chakula inafanya kazi kila wakati. Kwa hivyo Kenya hatuwezi tukashuhudia hali ya njaa kama hii ambayo ilikuwa Samaria. Njaa hii ilikuwa kubwa kiasi ya kwamba watu walikula wanyama wote waliokuwa clean animals, wale walikuwa wameruhusiwa na Mungu kukula, wakaisha wote, hadi wakaingia kukula wale wanyama ambao walikuwa najisi, unclean animals, kama punda. Na wakakula punda wakamaliza, wakabakisha vichwa. Sababu mimi huwa naona mnyama kama mbuzi akichinjwa, kwanza tunashughulikia nyama. Ikiisha sasa ndiyo kichwa inaletwa, tunaandaa ipike supu. Ukisikia Biblia inasema sasa wanang'ang'ania kununua vichwa vya punda, elewa ya kwamba wameshughulikia nyama ya punda imeisha. Sasa wanang'ang'ana kununua kichwa ya punda. Na sio hivyo tu, hii njaa ikawa ghali sana mpaka wakaanza kukula watoto wao. Na mahali ambapo tumesoma ni hadithi ambayo ni ya kushangaza sana kuhusu wanawake wawili ambao kila mmoja alikuwa na mtoto wake. Na mama mmoja akatokea na wazo, akamwambia yule mama mwingine wa pili, mimi naona tutakufa na hii njaa. Fanya hivi, toa mtoto wako tumle leo, nami kesho nitoe mtoto wangu tumle, otherwise tutakufa na hii njaa. Naye yule mama wa pili ni kama alikuwa anangoja hili wazo. Kwa haraka akamtoa mtoto wake, wakakatakata, wakaweka kwa sufuria, wakachemsha.
Inaonekana pia huyu mtoto naye alikuwa amekonda sana kwa sababu ya hii njaa, sababu walimkula wakamaliza mtoto mzima na hawakushiba. Kwa sababu siku iliyofuata huyu mama wa pili akaamkia yule wa kwanza akamwambia sasa toa wako tumkule. Lakini yule mama wa kwanza alikuwa amemficha mtoto wake. Basi huyu mama akatoka nje akipiga nduru, na akaenda akipiga nduru, hakuamini ule mchezo amechezewa na huyu mama wa kwanza. Akaenda akipiga nduru, na kumbe wakati huo ndio mfalme wa Israeli anapita kule juu ya ukuta. Labda alikuwa anaangalia upande ule majeshi wa Shami wako, angalie kama kuna matumaini ya kupigana na hiyo jeshi. Na yule mama akamwona mfalme na akapasa sauti akasema, mfalme, bwana yangu nisaidie. Nisaidie mfalme. Na mfalme akanena maneno haya ambayo tunaongea siku ya leo. Akamwambia, Mungu asipokusaidia mimi nitakutolea msaada wapi? Maneno haya ambayo tunatafakari siku ya leo ni maneno ambayo tunaangalia na kujiuliza hata sisi wale ambao tuko katika nchi yetu na wale wote ambao wanasikia neno hili la Bwana. Bwana asipotusaidia, ni nani anaweza kutusaidia? Na ni kwa nini Mungu aliruhusu njaa kubwa kiasi hii kupata watu wake? Jibu hilo linapatikana katika neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 15. Biblia inasema, nitasoma mstari wa 15 kisha nitaruka nisome mstari wa 53. Biblia inasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Mstari wa 53, nawe utakula uzao wa tumbo lako mwenyewe, nyama ya wana wako na binti zako aliyokupa Bwana Mungu wako, katika mazingirwa na katika mkazo utakaokaziwa na adui zako. Sababu hasa njaa hii iliwapata wana wa Israeli ni kwa sababu walikuwa wamekaidi amri za Mungu. Walikuwa wamekosa kusikia sauti ya Mungu. Neno la Mungu lilikuwa limebashiri zamani kupitia kinywa cha Musa ya kwamba watu watakapokeuka sheria za Bwana, watu watakapokosa kusikia sauti ya Mungu, itafika wakati watakula uzao wa tumbo lao. Kwa hivyo kile kinafanyika Samaria sasa ni neno la Mungu linatimia katika watu hawa, kwa sababu walijipeana kuabudu miungu mingine. Maana Bwana alikuwa amewanenea tena na tena na tena na kuambia wana wa Israeli kama vile anatuambia siku ya leo ya kwamba yeye peke yake ndiye Mungu wa kuabudiwa. Yeye peke yake ndiye Mungu wa kuogopwa. Yeye peke yake ndiye Mungu wa kutumikiwa. Yeye peke yake ndiye Mungu wa kutegemewa. Na wakati walikosa kusikia sauti ya upole kupitia neno la Mungu ikiwaonya, Bwana alitumia lugha nyingine ambayo lazima wangesikia, lugha ya mateso. Mungu akaruhusu maadui, na kwa sababu ya maadui wale kukawa na njaa kuu. Hata nasi wakati tunakosa kusikia sauti ya upole ya Mungu anapotunenea na kutuonya katika neno lake, Mungu ana lugha nyingi za kuongea. Yeye huwa anaachilia majanga, hata magonjwa ya kusambaa, kwa sababu tumekosa kumsikia kwa njia ile nyororo na ya upole. Basi yule mama akapiga sauti na akamwambia mfalme, nisaidie mfalme. Na mfalme akamwambia, usiposaidiwa na Mungu, mimi nitakusaidia na nini? Sina ngano, sina divai, nitakusaidia na nini? Na leo nataka tukumbushane ya kwamba Mungu wetu aliyetuumba, yule Mungu ambaye ndiye mwenye dunia na vyote vilivyomo, kulingana na Zaburi 21 mstari wa kwanza, yule Mungu ambaye ameketi juu ya duara ya nchi kulingana na Isaia 40 kuanzia mstari wa 22, yule Mungu ambaye anazitandaza mbingu kama pazia, yule Mungu ambaye anazikunja mbingu watu wakae huko ndani, huyo Mungu kulingana na Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 9, yeye ni Mungu aliye na wivu. He is a jealous God. Na Bwana kamwe hatagawana utukufu wake na mtu yeyote ama kitu chochote. Wakati Bwana anaona ya kwamba tumerudia kuabudu miungu ya makabila yetu, wakati Bwana anaona tumerudia miungu ya milimani na ya majini, na ule muda tunachukua tukiongea kuhusu hiyo miungu na kutoa kafara na kuisifu, Bwana ana haki. He is justified anapotuambia endeni mukalilie hiyo miungu, iende ikawasaidie wakati mumepatwa na shida. Bwana anapoona ya kwamba tumejipeana sana katika tamaduni na itikadi zetu, hivi kwamba tamaduni zetu zimechukua nafasi ya Mungu. Unajua, nilikuwa ninafikiria vile ambavyo tumekuwa tukifanya mazishi, tunapumzisha wapendwa wetu kabla ya ugonjwa huu wa COVID-19. Na nikawa nikifikiria ule muda, masaa mengi na nguvu na pesa nyingi ambazo tumekuwa tukitumia. Tunatumia pesa nyingi kununua sanduku la bei ghali na kuweka hema nyingi na kulisha watu wengi, na sio vibaya. Lakini inapochukua nafasi ya Mungu, Mungu anasema huyo ni Mungu mwingine. Labda wakati tunafanya mambo haya makubwa ya kuonekana, hata yule amelala ndani ya jeneza, labda ni mzazi ambaye amekufa kwa sababu ya mawazo mengi, kwa vile ambavyo ameachiliwa na watoto wake. Lakini wakati anakufa, sasa wanaamka na wanataka kuprove that they can give their parent a decent burial. Wanataka waonekane wao ni watu ambao wanaweza mpa mzazi mazishi ya heshima. Kwa hivyo hawafanyi hii mambo kwa sababu wanaheshimu Mungu ama walipenda mzazi wao. Labda yule ambaye amelala katika jeneza ni ndugu ama dada ambaye hawakuwa wanaongeleshana na yeye, walikuwa wamekosana. Ni nini cha muhimu? Ni kumsaidia mzazi akiwa uhai ama ni kufanya mazishi makubwa wakati amekufa? Ni nini cha muhimu? Ni kureconcile, kupatana na ndugu yako ama ndugu dada yako wakati yako uhai, ama ni kukimbia kununua sanduku la bei ghali wakati amekufa? Nashukuru Mungu kwa sababu kuna wale ambao wanafanya sherehe hii ikiwa kubwa, lakini wazazi wao walikufa wakicelebrate, wakishangilia vile ambavyo watoto wao wamewashughulikia na kuwasaidia sana. Lakini mara nyingi huwa tunafanya mambo haya kwa sababu tunajali watu watasema nini, sio vile Mungu atasema. Wakati ninakumbuka vile ambavyo harusi zimekuwa zikifanyika kabla ya ugonjwa huu, najua nilishangaa niliposikiza wawili waliokuwa wanaongea katika televisheni, waliooana nyakati hizi za huu ugonjwa, na wakawa wanaeleza vile ambavyo wamesave a lot of money kwa sababu hakukuwa na ule msafara wa magari mengi na makubwa, na kufanya reception ambayo ni ya kipekee, na kuweka hema na kulisha watu wengi, hata kukopa mikopo ili harusi hiyo ionekane kweli ni ya watu wenye nguvu. Na hawa watu ambao hata wanakopa pesa ili harusi yao ionekane vile iko kubwa, labda ukiangalia vile ambavyo amekuwa akisimama na kazi ya Mungu, uulizwe alitoa fungu la 10 lini mwisho, labda ataangaliwa katika vitabu vya 2018 ama 2017. Lakini ikifika ni harusi, anataka kuonekana. Ni hali ya mashindano, harusi yangu iwe nzuri kuliko ile ya yule ambaye alipita. It is not about giving God the glory. Na hata vikundi hivi ambavyo tunaingia ndani yake, vikundi vya merry go round, ambavyo ni vikundi vizuri, tunasaidiana kufanya mambo mengi, lakini kuna wakati tunavitilia maanani kuliko Mungu. Yaani unakuta mtu ako kanisani, lakini anakaa akiangalia saa, kwa sababu hataki saa ya kikundi ifike akiwa kanisani, na hiyo saa ikikaribia hataki kujua yule mnenaji alikuwa ananena neno la Mungu alikuwa amefika wapi. Anaamka na kutoka haraka, kwa sababu kikundi kina nafasi kubwa sana na ya juu katika maisha yake kuliko Mungu. Na mwingine anasema kwa sababu kanisa iko mbali na Mungu wa kikundi chetu anakuja kuabudiwa kwangu, sitaenda kanisani, tutakuja kuabudu huyo Mungu katika nyumba yangu. Na hata imefika mahali ambapo tunaabudu masomo, education. Tunakazia watoto ya kwamba wasome, wasome, wasome up to very late in the night. Na hata wazazi wengine wanawapeleka watoto wao tuition siku ya Jumapili. Mungu anapotazama vile ambavyo tumejikusanyia Miungu mingi ya kuabudu, anatuambia kama vile alivyoambia wana wa Israeli katika kitabu cha Judges ama Waamuzi 10 mstari wa 14. Mungu akawaambia, haya, enendeni mkalilie hiyo miungu mlioichagua, na hiyo iwaokoe wakati wa kusumbuka kwenu. Naomba Kenya hatutafika hapo mahali Mungu anatuambia msiniite, endeni mkalilie hiyo miungu mlioichagua. Ninatangaza siku ya leo ya kwamba miungu ya makabila zetu haiwezi ikatuokoa. Miungu ya milimani na majini haiwezi ikatuokoa. Miungu tunayoiabudu tunapotilia maanani tamaduni na itikadi zetu haiwezi ikatusaidia. Natangaza ya kwamba Mungu wetu aliyetuumba, Mungu aliyemtuma Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, yeye peke yake ndiye Mungu aliye na msaada kwa ajili yetu. Na kwa hivyo Mungu anapenda tumurudie. Na kama tunamrudia Mungu, anatamani turudi kwenye njia panda. Yeremia 6 mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba rudi katika njia panda, angalia mahali ambapo ulipotezea njia, na kisha utubu dhambi zako na ushike njia ambayo iliyo sawa. Na tunapotubu inatubidi tumrudie Bwana. Biblia inasema katika Malakai, kitabu cha Malakai 3 mstari wa 7, tukimrudia Bwana na yeye ataturudia. Wakati watu wa Samaria walitubu mbele za Mungu, watu kama Elisha walikuwa wanaomba na kulia mbele za Mungu. Ilichukua masaa 24 kumaliza njaa iliyokuwa imeenda kwa muda wa miaka mingi, kwa sababu hakuna jambo ambalo ni ngumu na Mungu wetu. Tunapomrudia hakuna hali ambayo itakuwa tisho kwetu. Ni maombi yangu kila mmoja wetu turudi katika njia panda, tuangalie ni wapi, ni mambo gani tumeinua sana kuliko Mungu. Tutubu dhambi zile, tumrudie Mungu wetu. Tukimrudia naye ataturudia, kwa sababu ni Mungu wa rehema nyingi. Hebu ni tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo tunanyenyekea mbele zako tukitubu kwa sababu ya kuabudu mambo mengine na miungu mingine na kutilia maanani mambo mengine juu yako. Bwana tusamehe, tusaidie kila mmoja wetu aweze kujipeleleza na kukurudia na kukuabudu wewe peke yako. Tubariki Bwana, tubariki zote mpaka wale ambao wanasikia, na neno lako Bwana liendelee kufanya kazi ndani ya mioyo yetu zote. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Huenda uko pale pia hujapokea Yesu Kristo, ninatamani kukuombea ili uweze kupeana maisha yako kwa Kristo. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, naja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu na unifanye kuwa mtoto wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki sana.
Yupo.